The Bantu, The Bantu.
Na leo tuna ugeni hapa kutoka CRDB Bank na huyu ni mkuu wa kitengo cha huduma kwa wateja pale CRDB. Tunaye Yolanda Urio.
Okay.
Na wako serious, ujue mfanya uzinduzi kabisa eh? Mkuu wa wilaya ndo alikuwa mgeni rasmi.
Yeah.
Okay.
Okay.
Eh.
Kwamba jambo hili tunalifanyia usiri ama tuko na userious nao.
Eh. Naam.
Karibu sana. By the way, naiona hiyo customer service hata nikikutazama.
Karibu sana.
Yeah, yani mnaishi nayo.
Nilijua mwanzo mimi ni kwenye picha tu lile tabasamu.
Yeah. Smile.
Asante.
Yeah, ni issue ambayo huwa labda mnajipiga brush mara kwa mara, mnaishi nayo, imekuwa ni utamaduni ama ni kwa sababu tu iko moyoni na unafanya kama kazi, kwa hiyo ipo tu siku zote?
Kwa upande wa utoaji huduma, maana unaulizia tu customer service kwanza, si ndio?
Yeah. Yeah.
Kwenye upande wa utoaji huduma, ni issue ambayo unamjenga mfanyakazi au yule mtoa huduma awe anaweza kutoa huduma kwa uweledi.
Mm.
Kwa hiyo kuna mafunzo ambayo tunawapa kila mara, ili kuwakumbusha na pia kuwaweka up to date.
Mm. Okay.
Kwa hiyo sisi kwetu tunakujaga na initiatives za ndani ambazo tumezitengeneza, tunaziita in-house training, ambazo zinawafanyisha wafanyakazi wetu au watoaji huduma ili waweze kuzitoa hizo huduma bora kwa wateja.
Yeah.
Okay.
Okay.
Sawa, labda tukirudi kwenye hii wiki ya huduma kwa wateja, unaweza ukatuelezea labda ina maana gani, lakini pia kwa nini imewekwa hii wiki?
Inaadhimishwa.
Yes, kwa nini inaadhimishwa?
Okay. Asante sana. So wiki ya huduma kwa wateja inasherekewa duniani kote.
Mm.
Ilianzishwa huko Marekani mwaka 1984 na hiyo
Okay.
Okay.
Association of International Customer Service Week. Walivyoanzisha wakasema kwamba tuwatambue wale watoaji huduma, lakini pia na vile vituo vya kutoa huduma. Tuwapongeze kwa kazi ambayo wanaifanya kila wakati. Kwa hiyo ndipo wakaja na hii kitu inayoitwa International Customer Service Week. Kwa hiyo kwa mantiki kwamba ni lazima tuwashukuru, lakini pia tuwakaiongeza, usishukuru tu watoaji huduma, maana walengo wakubwa ni nani?
Mm. Mm.
Wateja.
Wateja.
Kwa hiyo pia ndo maana wakai-expand kwamba lazima pia tuwapongeze na wateja wetu ambao wanatupa biashara ya kila siku.
Yeah. Okay. Na kauli mbiu na kila mwaka waga zipo eh?
Mm.
Yeah.
Mwaka huu?
Kauli mbiu ya mwaka huu 2023 inaitwa Team Service. Kwa maana ya Kiswahili maana yake ni kwamba inatoa ushirikiano wa huduma, lakini inamhusisha kila mtu kwenye organization yoyote,
Okay. Wa kihuduma. Okay.
Okay.
sio tu kwa wale ambao wako pale mbele. Inamtaka kila mtu ambaye yuko kwenye hiyo organization. Kwa hiyo kama upande wetu sisi wa benki tuna watu ambao wako pale mbele ambao ndo mnawakuta kwenye matawi yetu, si ndio eh?
Naam. Ndio.
Yes.
Tunawaita front lines. Lakini pia tuna watu ambao wako back office. Kwa hiyo haichagui whether uko frontline au back office, wote, hata uwe kiongozi au uwe mtu mwingine, wote inahusisha.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo
Okay.
Mm.
inaleta ushirikiano.
Na hii ni sare kumbe?
Okay.
Eh? Ama itokea ni coincidence.
Sasa kila mwaka huwa tunakuja na ubunifu.
Yeah. Ah, okay.
Yeah.
Ehe. Kwa hiyo sisi kwa siku ya leo tumechagua polka dots. Kwa hiyo timu
Okay.
Mm.
yote ambayo inatoa huduma pale kwenye kitengo cha kutoa huduma ambazo kwa njia ya simu tunaziita contact center, leo wamevaa polka dots.
Mm. Yeah. Okay.
Okay.
Ehe.
Yes.
Na mtazamaji tumwambie kabisa bwana, hizo ni picha za leo.
Za moto kabisa.
Mm.
Zilipigwa mapema kabla madam hajaja hapa.
Yeah.
Yeah.
Kabisa.
Yes. Labda kwa upande wenu CRDB, wiki hii ya huduma kwa wateja mmeamua kuiadhimisha vipi?
Mmeibebaje?
Kwa sababu Kevin ametudokeza hapo mwanzo mkoa mna ufunguzi ambapo mkuu wa wilaya pia ndo alikuwa mgeni rasmi.
Ndio.
Unaweza ukatupitisha hapo.
Okay. Kwa hiyo kwa sisi imekuwa ni tamaduni, kila mwaka tunaadhimisha, tunaungana na mataifa mengine duniani kusherekea hii wiki ya huduma kwa wateja.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo sisi tulianza kwanza kwa kuwashukuru. Kwa tulianza kushukuru wateja wetu wapendwa, lakini namba mbili tukawashukuru pia wafanyakazi wetu, maana wao ndo wanatoa huduma bora kwa wateja pamoja zenye uweledi pia.
Mm.
Lakini hatukuishia hapo, tukashukuru pia na wadau wetu. Nikisema wadau wetu ni wale stakeholders, suppliers wako humo ndani, shareholders, maboard members wetu. Kwa hiyo wote hao pia tumewatumia ujumbe wa kuwashukuru kwa kufanya business na sisi.
Mm.
Kwa hiyo ndivyo tulivyoianza siku. Lakini baadaye tukawa na maadhimisho na sisi. Kwa hiyo tukaenda pale Azikio, tunaita kama ndo maadhimisho ya kitaifa kwa CRDB.
Mhm. Okay.
Yeah.
Mm.
Tukafanya pale kwenye tawi letu la Azikiwe, ambapo pia tukapata presence ya Mheshimiwa DC wa Ilala. Kwa hiyo tulishukuru sana.
Mm.
Kwa hiyo pale tulikuwa pia na michezo mbalimbali pia ya kuadhimisha, kwa sababu ni wiki ambayo inasherekea. Mantiki za kusherekea wiki ya huduma kwa wateja sio tu kutumiana message, lakini pia unahitaji kuonyesha furaha.
Yeah.
Naam.
Lakini pia mnakumbushana nini malengo ya wewe kutoa huduma kwa wateja.
Okay.
Kwa hiyo ndo sisi siku yetu nilivyoanza hapo.
Okay.
Mm.
Lakini baada ya hapo tukaenda kwenye maofisi zetu. Kwa hiyo tulivyorudi kwenye maofisi zetu tukaendelea tena kufanya kazi
Okay.
Mm.
vizuri, lakini tukawa tunatumiana message kupongezana, kushukuriana kwa huduma ambazo tunaendelea kuzitoa.
Yeah.
Okay.
Mm.
Hiyo ndo siku ya kwanza.
Okay.
Okay.
Siku ya pili sasa.
Mhm.
Maana ni series.
Ni series.
Yeah.
Yeah.
So siku ya pili ambayo ndo leo, tumeanza siku yetu kwa ajili ya kukumbushana sasa aina za products na services tunazozitoa,
Mm.
Mm.
yani bidhaa na huduma tunazozitoa.
Okay.
Kwa hiyo tulitengeneza kamchezo fulani pale kwetu, ambapo tukawafanyisha watendaji wetu wa kazi au
Mm.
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 wafanyakazi wenzangu wakapita kwenye hiyo michezo.
Mm.
Baada ya hapo pia tukawauliza na maswali.
Mhm.
Mm.
Mtu akikosea kidogo tu, akakosea kuruka kwenye ile product iliyopo,
Mm.
Mm.
tukampa swali na wakawa wanaweza kujibu, na nashukuru wamejibu vizuri sana.
Mm. Mm.
Okay.
Kwa hiyo inatupa imani kwamba tumewaweka kwenye sehemu husika.
Okay.
Mm. Na
Kwa hiyo
Sawa.
wanajua wanachokifanya.
CRDB sasa hivi kumenoga. Kesho pia kuna mengine atakuja, uongo?
Yeah, ni series tumesema.
Ni series.
Sasa unajua makampuni mbalimbali yamekuwa yana kile kitengo cha huduma kwa mteja ya pembeni kwamba ukikosa huduma labda kwenye ofisi zetu, piga simu tuzungumze, tutakusaidia huko ulipo.
Yeah.
CRDB pia mko nayo. Nilikuwa naipenda hii kwa sababu nilikuwa nikipiga simu mara kadhaa kuongea na watu wa huduma zenu wale, kiukweli wako vizuri. Wako vizuri.
Ni kweli wewe unakuwa na changamoto au unapiga tu kusalimia?
Of course nakuwa na changamoto. No, nakuwa na sababu pia unajua haipaswi kuwapigia wale kuwapima imani.
Ah, changamoto sasa inategemea changamoto gani?
Ni mbaya. Lakini mi huwa napenda sababu wanaweza kukusaidia vizuri. Kwanza wanaongea vizuri, wanakusikiliza,
Okay. Mhm.
Yeah.
hawabishani na mteja. Unajua mpaka unapiga simu umekereka, unajua kwamba nataka nifanye huduma yangu
Yeah.
Una tatizo fulani, yes.
sifanyi, kwa hiyo nimejam sasa anapiga simu sasa unajua. Sasa lakini wale wanakucompose vizuri na kuharmonize vizuri, unaongea nao vizuri. Swali langu sasa, hawa watu mnawapikaje kuwa watu wasio na hasira kiasi hiki, wavumilivu kiasi hiki na kumsikiliza mteja kisha kumhudumia kwenye jambo lake?
Yeah. Okay. Ni swali zuri sana.
Mm.
Okay.
Naamini hata wewe unaweza. So sisi huwa tunaanza kwanza pale ambapo tunaajiri.
Mm. Mm.
Mm.
Kwa hiyo tunafanya interview vizuri na
Yeah.
Mm.
kuhakikisha kwamba tunachukua mtu mwenye vigezo vile vya kuweza kwenda kufanya kazi ya utoaji huduma.
Mm. Yeah.
Lakini mbali ya hivyo, anapoingia ndani tunaanza kumpa mafunzo.
No.
Alafu kila mara kama nilivyosema mwanzo, mafunzo yanakuwa yanaendelea.
Mm. Yeah.
Lakini kwa kwetu sisi CRDB, tuna mafunzo ambayo tumeyatengeneza ndani ambayo yanaitwa huduma dhahabu. Kwa sisi tunawajenga watendaji wetu waweze kutoa hizo service zinazolingana na ile thamani ya dhahabu.
Mm.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo tunawafundisha mada nyingi kuanzia namna ya wao muonekano, ile tunaita grooming and appearance, kwa sababu ni muhimu pia,
Yeah. Yeah.
Yeah.
Of course.
inakujenga unakuwa na confidence.
Kabisa.
Yeah.
Lakini pili, tunaenda kwenye mambo ya service etiquette.
Yeah.
Tatu, tunaenda kuangalia jinsi gani wanavyoandika emails, maana nayo ni muhimu kwa wale wateja ambao ni non-physical.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo tunawafundisha email etiquette. Lakini pia muhimu zaidi, hilo ni la kwanza, ni
Okay.
Mm.
telephone etiquette. Kwa hiyo pale ndo
Mm.
Okay.
unapata jinsi gani ya kupokea simu, namna gani ya kumstahimilia mteja mpaka amalize kile anachokuambia afu wewe ujibu.
Mm.
Kwa usikivu ni muhimu sana hapo.
Okay.
Kwa hiyo tunawafundisha hizo ziko ndani ya telephone etiquette. Lakini sisi tumei-extend mpaka tunafanya namna gani ukipata complain au query, jinsi gani unaweza kuzihandle.
Yeah.
Na baada ya hapo tena tunawafundisha mpaka dining etiquette.
Okay.
Tunaamini kwamba kuna siku wanapata nafasi nao fursa, eh?
Hatari sana ujue.
Kwa hiyo all of that zinatusaidia sisi kuwajenga, lakini pia tunawapa elimu nyingine ambayo ni ya products.
Mm. Mm.
Wanatakiwa wajue kila kitu cha bidhaa zetu tulizonazo pale,
Kinachoendelea hapa.
Mm.
wajue kila kitu kuhusu huduma zetu tunazozitoa, ili mteja anapopiga simu zisiwe nyingi zinahamishwa, waweze kuzijibu pale pale,
Mm. Yeah. Okay.
Wamalizane nao wenyewe.
wamalizane nao pale pale.
Yeah.
Ndio.
Imekaa vizuri sana hiyo.
Hongereni sana. Labda nimkumbushe tu Mbantu kwamba tuko na mkuu wa kitengo cha huduma kwa wateja kutokea pale CRDB, Yolanda Urio, na anatupitisha kwa sababu hii ni wiki ya huduma kwa wateja. Kwa hiyo kwa upande wao jinsi gani wanaendelea kuiadhimisha, lakini pia ni mambo gani ambayo unatakiwa wewe kama mtoa huduma unatakiwa uwe nayo.
Mm.
Naam.
Kevin na Rahul, kwa sifa ambazo wamezielezea madam hapa, mnajiona wapi? Mnaweza?
Mimi kwenye upande huu wa kupokea simu, kuongea na mteja, kiukweli naweza. Naweza na mimi interview yangu nimwambia madam itakuwa ni live interview. Yaani hapa mimi kwenye interview najua nataka kunichunguza. Kwa wafanyakazi wenzangu wa CRDB, any time mtanipokea.
Ushajipa kazi.
Shajipa kazi.
Anakutizama MSB ujue.
Hatari sana.
Kijana.
Madam, natamani kujifunza kitu. Ulizungumza mwanzoni kwamba miongoni mwa vitu ambavyo unavifanya ni kuzungumza pia na watu wa huduma wenzako, kueleza ni kwa nini huduma kwa wateja.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Natamani mimi kujua kidogo pia nini ambacho unawaambia, yani kwa nini huduma kwa wateja kwenye biashara. Naam.
Ni muhimu ya.
Okay, kuna huo msemo anasema to get a customer is very easy, yeah? But to retain it, it's a hell of a job. Si ndio, eh?
Kabisa.
Yeah.
Ni msemo ambao unasikika sana. Sasa ni muhimu yule mteja kumuhifadhi ili aweze kuwa na imani na ile sehemu ambayo labda anaitumia,
Mm.
Okay.
si ndio?
Mm.
Kwa hiyo kwetu sisi tunaamini kwamba kitengo cha huduma kwa wateja kinaunganisha idara mbalimbali ambazo ziko kwenye organization yoyote. Kwa hiyo kwa sisi benki yetu ya CRDB tumeipa kipaumbele sana huduma kwa wateja, sio kama kitengo, lakini kama vile ni strategy yetu ili tuweze kuhakikisha wateja wetu wanapata huduma sahihi, lakini iwe pia na ubora.
Yeah.
Na huwa tunatoa pia huduma zenye weledi. Kwa hiyo kwa service department ni muhimu sana. Na siku hizi hawaziiti tu service au customer experience,
Mm.
Yeah.
customer service, wanaziita customer experience department. Kwa sababu inaangalia experience ya mteja wetu kuanzia mteja anapotamani kuja kwenye benki yetu, anapoingia, anapoanza kutumia pia bidhaa zetu na huduma zetu mpaka hapo mwisho.
Okay. Okay.
Kwa hiyo
Mm.
Kwa hiyo inapotokea madam, mfano mtu kajiunga CRDB leo, makeke mengi nini, shamra shamra, afu baadaye unashangaa akaunti ina seize, haitumiki tena.
Mm. Mm. Yeah.
Natamani kujua zile feeling ambazo huwa mnakuwa nazo.
Okay.
Na je, waga mnawarejea labda kuuliza mahali gani?
Au mnatutafuta bwana Kevin, vipi kulikoni?
Yeah.
Yeah, sio vizuri kuona kwamba mteja umemleta alafu hatumii, lakini huwa inatokea.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo kuna wakati wateja wanaenda tu wanakuwa dormant. Kwa hiyo sisi tuna jukumu na pale pale kwenye kitengo changu cha huduma kwa wateja tunayo idara ambayo inapigia hao wateja.
Okay.
Kwa hiyo inawapigia inawaambia kwamba tumetambua kwamba haujatumia service zetu au huduma zetu kwa muda wa miezi miwili au mitatu, na tunataka kuelewa kwanza kuna changamoto yoyote au ni nini.
Mm.
Basi hapo huwa tunapataga mrejesho, wanatuambia hivi labda ni kwa sababu sikufahamu, kwa hiyo labda sijaweka deposit,
Yeah. Yeah.
Yeah.
labda sija transact. Kwa hiyo na sisi tunazichukua hizo feedback na tunaenda tena kufanya uboreshaji.
Okay. Okay.
Yeah, okay.
Mm.
Na pia nitamani hapa tuongezee kitu kwenye taasisi kumpigia mteja. Sasa hivi kumekuwa kuna udanganyifu ambao wanaofanya baadhi ya wasio waaminifu kujifanya wanatoka makampuni fulani wanawapigia wateja. Sasa imekuwa kama vile wateja wamekuwa kama hawaamini simu za makampuni kuja kwao kwa sababu hawajui ni zipi.
Yeah.
Sasa natamani labda tuweze kuwapatia urahisi kwamba kama nyinyi pia CRDB huwa mnatumia labda namba zipi ambao hata mtu akimpigia asije akastuka kuhisi labda ni tapeli.
Okay.
Ajue kwamba hawa ndio wenyewe hawa wananipigia.
Ndiyo.
So kwa sisi CRDB kwanza tuna utaratibu wa tuna namba ambazo ziko tumeziregister official.
Okay, officially.
Hata sasa hivi ukipata call itaandika CRDB Bank moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Mm.
Kwa hiyo ile mteja anapata confidence kwamba napigiwa kutoka wapi.
Naam.
Lakini na sisi pia tunajitambulisha.
Okay.
Lakini naamini kwamba hata wengine wanaweza wakajitambulisha, niko sehemu fulani.
Yeah.
Lakini sisi wakati tunapiga simu kuna maswali huwa tunayaweka, na maelezo ambayo tunampa mteja ili aweze kuamini kwamba ni sisi hapa
Okay. Kwamba ndo hawa.
Yeah.
Okay.
ambayo ni benki halisi inampigia.
Okay.
Lakini haya maswali siwezi kuambia hapa.
Of course.
Yeah.
Wala usiende huko. Ila umejibu vizuri sana.
Na
Yeah.
Yes.
uzuri pia CRDB kwenye social media pia nawaona sana wakijibu maswali, wanajitahidi kwa kweli. Nilikuwa naangalia Instagram ya CRDB, maswali karibia yote yamejibiwa.
Comments, yeah.
Ni kitu kizuri.
Ndio.
Mfano mzuri nilimwona mtu anasema
Ndo customer service hiyo.
Yeah.
mbona napiga simu muda mrefu haipokelewi.
Ndio.
Yeah.
Wakamjibu vizuri kabisa pale kwamba wakati fulani endelea kusubiri kuliko kukata kwanza tena kupiga kwa sababu ya foleni ya.
Yeah, sababu utaanza upya.
Okay.
Yeah.
Labda kwa wakati tunaenda kumalizia malizia, unaweza ukatuambia utofauti ama upekee ambao nyinyi CRDB mko nao ni upi?
Na kwenye hiyo customer care pia huwa wanawafuatilia wenzao.
Yes. Yeah.
Kwamba na wenyewe wanafanyaje?
Yaani utofauti wenu hapo mnajitofautisha na wengine vipi?
Ama ndo hii tunamsikiliza mteja. Unajua wana ile hashtag yao.
Slogan inajibeba yenyewe.
Yeah, slogan hiyo.
Yes.
So slogan yetu inajibeba kwamba ni benki ambayo inasikiliza mteja.
Yeah. Okay.
Sasa sisi kitu cha kwanza tunaamini maoni na ushauri wa wateja ndio unaotujenga.
Naam.
Kwa hiyo yale maoni sisi tunayachukulia very positively na tunayashughulikia kwa uhakika mzuri kabisa.
Okay. Mhm.
Kwa hiyo tukishapata hayo maoni, tunaenda kupeleka kwenye vitengo husika. Tunaambia hizi ndio maoni kutoka kwa wateja.
Okay.
And then baada ya hapo sasa tunaanza kuzifanyia kazi. Kuna maoni mengine, sisemi kwamba yote yanafanyiwa kazi.
Mm.
Maana mteja anaweza akawa na maoni kwamba
Tofauti.
Interest zake tu binafsi.
tofauti, Lakini yale ambayo yanaweza kufanyiwa kazi, tunayafanyia kazi na
Yes.
Yeah.
tutayatangaza.
Mm.
Yale ambayo tunashindwa pia tunawarudia wateja na tunawaambia hivi kwamba kwa sasa hivi bado tunafanya review ya hayo maoni yako
Yeah.
Mm.
na tutaendelea bado kukufahamisha pindi ambapo tutakuwa labda tumesha enhance iko kitu au vipi.
Mm.
Nice.
Mm.
Kwa hiyo kwa sisi CRDB tukasema kwamba maoni ni kitu muhimu kwa sababu ni benki inayosikiliza.
Yeah.
Kwa hiyo kitu cha kwanza tumeimarisha nyanja zote za kupokea maoni. Kuanzia pale kwenye matawi yetu utakuta kuna visanduku ambayo ni njia ya kizamani, si ndio?
Mhm.
Mm.
Lakini pia tumekuja sisi na ubunifu ambao tumekuwa benki ya kwanza, na CRDB ni benki kiongozi.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
Kwa hiyo imekuwa benki ya kwanza kuja na njia ya kupokea maoni kwa njia ya kidigitali ya QR code.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo tulikuwa wa kwanza kwa Tanzania.
Naam.
Okay.
And then baada ya hapo juzi juzi tukagundua hivi kwamba unajua nini, hii njia ya QR code inawakidhi tu wale wateja ambao wanatumia zile simu janja,
Janja.
Mm. Mm.
ambazo lugha nyingine wanaita smartphones.
Smartphone, naam.
Tukasema je, hao wenye hizi simu za kiswaswadi inakuwaje?
Kiswaswadu.
Kwa hiyo tukakaa tena tukaweka vichwa CRDB.
Yeah.
Naam.
Baadaye ndo tukaja tena na njia mpya kabisa, na naomba niwaambie sisi tena CRDB tumekuwa wa kwanza,
Okay.
Mhm.
sio tu kwa Tanzania, lakini pia kwa nchi za Afrika Mashariki, nchi za Afrika za Kati, Kusini, hizo ndo, na West Africa pia.
Mm.
Mm.
Yeah.
Hizo ndo data ambazo tumezipata.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi unaweza ukatuma tu kwa kutumia ujumbe wa kawaida ambao ni 15089.
Kawaida.
Mhm.
Unaandika ujumbe wako mfupi, basi na sisi tunapata mrejesho.
Oh.
15809. Yeah. Okay.
Mm.
15089. Unaandika pale tu ujumbe wako kama una maoni, kama una suggestion au una complain au query, chochote kile, na unatufikia sisi.
Mhm.
Na uzuri wa hiyo ni njia rahisi, nyepesi, lakini pia unapata mrejesho kwa haraka sana.
Yeah.
Naam.
Kabisa.
Okay.
Kwa hiyo sisi hizo ni nyanja ambazo tumeziboresha pale.
Mm. Kimi, umeelewa uzuri?
Hongereni sana. Eh?
Umeelewa vizuri?
Yes, of course.
Yaani changamoto kwa ajili isikilizwe.
Changamoto? Hapana.
Hapana, mimi Tuko vizuri yani, tuko vizuri.
Tuko vizuri. Sawa sawa.
Sijui wenzangu mna lolote, ndo tunaenda kumalizia tena.
Kiukweli ni kongole tu ambazo nataka kuzitoa kwamba kiukweli huduma kwa wateja mnaifanya vizuri kama ambavyo slogan yenu iko pale kwamba mnamsikiliza mteja na
Okay. Yeah.
Naam.
sio tu kwenye kupiga simu. Nimewahi kwenda kwenye moja ya tawi, yule mteja alikuwa anamfokea sana yule dada pale.
Yeah.
Dada alikuwa very calm. Akaja baadaye kuja kuelewesha kugundua kwamba yeye kumbe ndo alikosea. Ikabidi aanze kuomba radhi, kitu ambacho maybe ni ngumu kupata kwa taasisi nyingine. Taasisi nyingine watu wao mnafokeana, wewe unaniambia nini wewe, lakini huwezi kuona kwenye kampuni ambazo zina utulivu kama CRDB.
Ukihudumiwa vizuri lakini wewe unawaambia eh?
Eh?
Ukienda tawi lolote la CRDB ukihudumiwa vizuri na mdada na mkaka unamwambia kwamba nimefurahishwa na huduma yako.
Lazima niwaambie, yani lazima niwaambie kwamba brother, nimependa hichi ambacho umekifanya. Sababu unajua usipomwambia anaweza akahisi hamuoni labda na nini,
Anaweza kahisi normal tu.
Yeah.
ila unafanya vile aende kujisikia vizuri. Kwa kongole, tunajisikia vizuri sana kukutana na wewe na umeongea kitu kikubwa ambacho na mimi taasisi nyingine sio mbaya kuiga kilicho bora.
Yeah. Asante sana. Asante.
Kabisa.
Sio mnaruhusiwa kuyaiga haya mazuri kutoka CRDB na mkapeleka kwenye kitu ambacho nafanyia kazi, hata kama ni kibanda cha chips tu mtaani kwako.
Yeah.
Usijali, iba haya yafanyie kinamna yako pale mtaani, kisha jambo liende vizuri kabisa kabisa.
Na utaona matokeo.
Sisi tunaamini CRDB kama watu wakija wakiiba idea zao na wao wanajiongeza zaidi eh? Wanakuja na vingine vipya.
Yes. Yeah.
Yeah.
Sawa, labda lolote la kumalizia madam, wakati tunaenda kumalizia sasa interview yetu.
Sababu siko ubaya. Yeah, madam.
Kipindi. Kwanza naomba niwashukuru sana ST Bongo, niwashukuru sana kwa kutuona sisi benki ya CRDB, lakini pia nimeshukuru pia kwa kuadhimisha sikukuu na nyie.
Yeah. Bongo. Yeah. Okay.
Kwa niaba ya benki ya CRDB tunashukuru sana kwa hili. Na pia naomba nitoe maoni yangu
Okay.
Zawadi?
pia.
Ah, nilijua ni zawadi.
Maoni yangu kwanza.
Zawadi ipo kwenye maoni. Sikiliza maoni.
Maoni yangu kwanza.
Sikiliza.
Yes.
Sawa.
Naamini kwamba nyie ni wateja wetu.
Kabisa.
Mm-hmm.
Kwa endeleeni kutumia huduma zetu pamoja na bidhaa. Tuna bidhaa nzuri ambazo kuanzia mtoto anapozaliwa tunamkuza, yani tunakukuza kabisa.
Yeah.
Ukizaliwa unapata akaunti yako ya Junior Jumbo account. Afu anakuwa kidogo anapata akaunti ya teen, wale watu wa miaka 10 10 hivi.
Yeah.
Alafu baada ya hapo anaenda shule, tunampa skola, tunaamini akiwa mwanachuo anaweza kutransact. Kwa anapata scholar account. Alafu baada ya hapo tunaamini labda hujapata kazi, lakini tunaweza kukupa account pale.
Okay.
Alafu baada unapata kazi unapata salary. Kwa hiyo tunakujenga, tunakukuza, tunakupa za biashara.
Okay.
Kwa wanadada tunaweza kuwapa malkia account.
Sio tunaelewana.
Okay.
Wakaka tunawapa dhahabu. Hivyo hivyo tunaendelea mpaka una retire, tuko na wewe. Au hata kama kabla ya kuretire umeenda nje unapata shughuli ya kufanya kule kimasomo au ni nini, tuna akaunti za diaspora zinaitwa Tanzanite.
Naam.
Baada ya hapo paka una retire, sisi tuko na wewe.
Mm.
Sema mna hizi majina mazuri, unajua hizo sijui Tanzanite Junior.
Malkia Tanzanite.
By the way, mwanangu ana miaka 4 ana hiyo Junior Jumbo hiyo.
Yeah. Oh, nimefurahi sana.
Yeah, 4 years.
Alafu nzuri, unajua kilichokusumbua Raul zamani cha kutokuweza kutunza akiba, basi CRDB wanakufundisha pia kwa watoto wako.
Yeah, yuko pale na akaunti yake. Yeah.
Of course.
Kutunza.
Big time, big time kiukweli.
Kwa hiyo utapata akaunti inaitwa pension account,
Mm-hmm.
Yeah.
lakini pia sisi tunatoa huduma za bima. Kwa hiyo usiishi bila bima. Bima nyumbani kwako, bima ya gari yako, bima hata ya vifaa vyako.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo changamkieni hizi fursa, tunazo nyingi. Juzi juzi tumekuja na mambo ya Imbeju.
Naam.
Sasa hivi tuna bondi inaitwa Kijani Bond.
Ndio.
Kwa hiyo naombeni tuchangamkie hizi fursa.
Hilo limeisha, limeisha kabisa.
Hizi za kwetu ndugu zangu, miaka 50 ijayo hapa tusitafutane.
Kweli wala. Oh,
Kweli.
Akaunti za pensheni huku umeambiwa.
Kevin, nifanya kazi na wewe miaka 10 brother, nisaidie.
Miaka 10, wewe mbona umerelax sasa hivi una enjoy maisha? Mimi nilikosea wapi?
Na huyu ndugu yangu huyu hakukopesi hata laki. Kwa hiyo iandae kesho yako hii leo kwa hiki ambacho tumeongea ndugu zetu kutoka CRDB Bank.
Yeah.
Na mimi tumekaa vizuri.
Sawa.
The Bantu, the Bantu.